Mshindo, nilikuwa nakuona mtu ambaye mwenye akili timamu kwa sababu ya muonekano wako, lakini nimegundua wewe sio sawa sawa. Yaani mbovu wa akili, una matatizo.
Hebu rudia hapo kwanza. Umesema mimi nani?
Yaani kama ulivyonisikia, wewe una matatizo ya akili. Haiwezekani ukang'ang'ania kitu sio cha kwako. Kwa nini ung'ang'anie kile kitu kichanga? Kwa nini umchukue mwanao aliyekuwa ushaozesha? Wewe nani? Sasa nisikilize, sijakuja hapa kwa ajili ya kupiga kelele wala kuendeleza majadiliano. Nachohitaji umama apate haki yake, aondoke na wanawe na maiti ya mjukuu wake. Nimemaliza.
Kwa hiyo wewe mwenyekiti, yani unanitisha au sio? Sikiliza wewe bwana mdogo. Iko cheo ni dhamana tu. Sawa eh? Alafu hapo katika mji wangu nilikuwa na kuheshimu. Lakini kwa sababu wewe umeanza kunivunjia heshima, kuanzia leo na mimi sitokuheshimu tena mbwiga wewe. Kwa taarifa yako, wewe na huyo mwenzako kwanza wote sawa nyinyi. Sio tofauti yenu, sio la mavazi yenu, wote sawa. Akili zenu najua wote sawa kila kitu. Wewe na huyo wote sawa sawa. Wewe mtu na akili zako kuja kuongea pumba. Wewe Sailata pamoja na huyo mwenzako shoga yako ulokuja naye. Hapa sitoi mtoto wala hatoki enieni. Kama mbwai na iwe mbwai.
Kabisa baba. Sailata, hapa upati chochote. Yaani hatuwezi kukupa chochote. Wewe tukikuchekea wewe, siku utakuja hapa utatudai hata sisi unatutaka.
Mwenyekiti, sidhani kama natakiwa kutumia nguvu kubwa sana kuongea. Hebu fanya kazi yako. Kwa sababu kama mahali nimeshalipa, kiumbe kilichokuwepo ndani ni haki yangu na enieni ni mwanangu, kwa nini nisipewe?
Sasa maamuzi yangu hakuna kutumia nguvu wala nini, hiari. Mshindo, mpe mtoto wake na mkamwanawe na hicho kichanga marehemu akazike mjukuu wake. Nimemaliza, sitaki mjadala.
Wewe bwege tu usinitishe. Kwa taarifa yako mimi huu ni wa zamani. Yaani wewe unavyokuja mimi nakupokea hivyo hivyo. Kauli yangu ndio nilosema, sijasema kwa bahati mbaya na wala sitengui kauli. Kwanza huyu mwanamke huyu kitakokota kitu. Huyu ndio chanzo cha matatizo yote huyu. Yule mtoto wake mwenyewe kamfanya vile. Na wewe subiri, atakupoteza jinsia ndio utakuja kujua kwamba wewe sio mtu mzuri. Hapa mimi sitoi mtoto. Na chochote utakachofanya fanya. Kama mwenyekiti wajiamini wajizatiti, jaribu. Jaribu mwenyekiti nikuonyeshe. Jaribu.
Unapofika ni mbali, umeitukana serikali. Nitakufunga wewe pamoja na familia yako yote.
Bwana wewe, serikali baba yako. Tena ukiwa kule kwenye kibanda chenu, sio hapa. Hapa upo kwa mzee Mshindo, sawa?
Alafu wewe unapokaa nazungumza na baba yako.
Wewe, usipie mwanangu. Usimfokee na kwambia.
Namfokea.
Kwa hiyo hebu mfokee bwana.
Mimi namfokea Eh.
huyu unamfokea bwana? Nakuja.
Hey, familia msiojielewa. Namtaka mjukuu wangu sasa hivi, sitaki kesho wala kesho kutwa. Vinginevyo mkishindwa kunipa huyo mjukuu wangu, nataka maiti ya mwanangu niondoke nayo. Wapumbavu wakubwa nyi. Watu gani nyi? Watu hamjielewi, kila siku ugomvi, mara leo kapiga na huyu, mara kesho huyu, mara harusi. Nataka mjukuu wangu nyie nyoka humo ndani.
We, jini kikaragosi mchekaraba na kuona umeingia kwenye mji wa watu kusumbua. Eh? Yaani umekuja tu unabwabwaja unabwabwaja. Wewe bibi, pomu kapumulia nyumbani kwako, sio hapa kwenye mji wangu. Tambua huko kwenye himaya yangu. Tulia, funga mdomo wako, tulia kama unanyolewa. Mtizame kwanza, unata haya.
Kwenye mji wa watu. Sasa unataka mimi nikatambe kwenye mazizi ya mbuzi? Nakuja hapa hapa kwa vile nyinyi mnajifanya kichwa maji na hamna akili, basi na mimi ndo kichwa togwa kabisa, yani sina hata adabu. Nataka mjukuu wangu, vinginevyo hey, pata chimbika.
Kwenda bwana mwana, kwenda wewe. Pilipili usioila inakuashia nini? Eh? Kinachokuasha ni nini kwenye familia yangu? Kafanya yako kwenye familia yako, one kama nitakufuata. Yaani kutwa nyumbani kwangu, kutwa kutwa nyumbani kwangu, tule nyumbani kwako. Wewe mama vipi? Mbona unanifuatafuata sana wewe? Eh? Yanakuhusu nini? Eh, mambo yangu yanakuhusu nini ya familia yangu? Nataka mjukuu wangu, nataka tena namaliza harusi nizike, afu la mjukuu wangu litafuata. Utaniambia umempeleka wapi wewe mchawi mkubwa wewe?
Alafu wewe
Sitaki maugomvi yenu. Hivi nyinyi watu wazima vipi nyinyi mnagombana mbele ya watoto, tunajifunza nini sisi?
Kama ugomvi wenu ni huko na sio hapa, hapa ni msibani. Mimi nataka kwanza nimzike mke wangu, ndio kitu ambacho nakihitaji, na sio hayo magomvi yenu.
Tena wewe ndio usiongee kabisa tena, nyamaza kimya. Wakati unaongea na mimi lazima uwe na busara. Mtu mzima mimi nanyolea panga. Eh? Ukiongea kuwa na hekima na busara. Mpumbavu mmoja.
Bibi, hiyo adabu na busara ungekuwepo na wewe kwanza, mtu mzima usiyejielewa, mwanangu angekuheshimu. Kwa sababu huna adabu kama sura lako ilivyokuwa baya, kama uchawi wako, mchawi mwanga mkubwa wewe, unadhani nani atakuheshimu? Mwanga mla vitoto vya watu, nani akuheshimu wewe? Mwangalie kwanza.
Uliujuaje uchawi kama wewe sio mchawi?
Asante.
Hii ina ladha gani?
Hiyo mchungu kumeza. Gusa unasi.
Vitu vingine hivi hata sio vya kujaribu jaribu.
Jaribu wewe kama hujaacha ndala.
We vipi? Na bado wewe si ulijifanya kujua maandiko kwamba ukimpiga mtu shavu la kushoto mgeuzie la kulia. Hii ndio kijiji cha Chimbaunye.
Huyu mbona bado hapo hajaona? Atayaona mengi mwaka huu. Anabishana na wenyeji.
Sema hapo.
Mimi wala sijaongea na wewe. Naongea mwenyewe. Shobo.
Asante.
Kwanza kabisa mnaharibu sifa za utabibu. Inafika hatua mnageukana. Nini mnachohitaji? Sioni kama kuna kitu cha maana. Sijawafunza hivyo kabisa. Kwa hiyo hizi tabia za kuhisiana kwamba huyu amemuua huyu, huyu amemuua huyu, wakati aliyemuua hamumjui, sihitaji viendelee.
Tabibu wangu, Mwandola ndo alioniumiza. Mwandola ndo aliua binti yangu. Nasema hivyo kwa sababu yeye ndo alioniahidi na kuniambia kwamba hazipiti siku mimi nitalia, na kweli mimi nimelia. Na hata tulivyokuwa msibani, Vava alinitahadharisha sana kuhusu Mwandola na kuniambia Mwandola ni mtu mbaya na inawezekana kabisa yeye ndo alioua binti yangu.
Maneno pekee hayawezi kukufanya wewe ukaamini bila kushuhudia. Ni kitu kibaya sana kwa tabibu mkongwe kama wewe kusikia maneno ya kuambiwa bila kushuhudia.
Tabibu wangu, mwanadamu hujifunza kutokana na makosa. Nimejua nimekosea wapi. Kauli niliyoitoa ndiyo iliyoniponza. Naomba radhi kwa wote niliowakosea, na kwa makosa haya niliyoyakosea. Nilikuwa nahitaji adhabu. Nilikuwa naomba unitoe kabisa kwenye utabibu,
Haiwezekani. Yaani Mshindo ananidharau mimi? Yaani ananifukuza kama mbwa nyumbani kwake. Yeye nani?
Unajua wewe ni kiongozi wa serikali, una heshima zako. Yaani sisi hapa kijiji kizima tunakuheshimu na kukuthamini. Inakuwaje anadharau kiongozi wa serikali? Yaani anadharau chombo cha dola? Muonyeshe. Yaani tafuta namna ya kumuonyesha yeye na mtoto wake. Haiwezekani azuilie mtoto.
Sasa mimi nataka nimuonyeshe kwa nini mimi nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Naongoza wandawazimu, naongoza wenye akili timamu kama wewe Sairata. Nitamuonyesha mimi ni nani. Yes, hayuko sawa. Mimi sawa sawa.
maana toka nimekuwa kwenye utabibu hakuna siku nimekuwa na amani, hakuna siku nimekuwa na furaha. Nimekuwa nikiumia peke yangu kwa muda mrefu sana, nikigombana na mke wangu. Tafadhali tabibu wangu, nakuomba sana, ikubali adhabu yangu.
Ni sawa, ni sawa unachozungumza, lakini chunga sana maneno yanayotoka kwenye ndimi yako. Usipende kukubali kitu ambacho huna uhakika nacho kuwa umekifanya au hujakifanya. Na kuhusu utabibu, utabibu hauna tofauti na vazi ambalo linaitwa ngozi, ambalo lipo katika mwili wa binadamu. Ukilivaa, umelivaa moja kwa moja. Mkoba uliojifunza kwa muda mrefu na urithi kutoka kwa mababu na mababu hauwezi kuuvua kwa sababu ya maneno yasiyokuwa na ushahidi. Sihitaji muendelee kugombana, sihitaji.
Mimi nakuamini mwenyekiti. Yaani unajua wewe mpaka unakaa kwenye hicho kiti. Sisi wamama wa hichi kijiji kuna namna tumeshirikiana, tena kama mimi nimesimama ili ukae kwenye hicho kiti. Na sisi tunajua hujakaa bure. Kwa lazima usimame kama mwenyekiti. Mimi nakuamini sana wewe. Yaani katika watu ambao katika hichi kijiji wanakuona kwa mbali, yani wanakuona unafika mbali. Ni mimi hapa.
Sawa, lakini pamoja na yote fanya mpango hata posho hii kazi yako nifanye kwa ufanisi sana.
Mwenyekiti, kuhusu posho usijali. Yaani hapa zipo. Wewe fanya kazi, posho mimi nitakupa. Tena zaidi ya hiyo.
Unajua mimi naongoza wandawazimu wengi katika hichi kijiji, lakini wewe una akili timamu. Ili nakuahidi nalimaliza mimi.
Umefanya nini kuhusu Kizigo? Maana umeniacha na mawazo sana mume wangu.
Tulikuwa na kikao cha dharura na tumepeana mikono, yaani tumeyamaliza kiume, na mpaka sasa tunavyoongea kila kitu kipo sawa.
Afadhali. Sasa hivi umeshangatwa na nyoka mume wangu. Kwa hiyo kuwa makini, hata jani likikugusa shtuka. Sawa baba?
Nitakuwa kimya sasa, lakini ukimya wangu utakuwa na mshindo mkubwa. Akili yangu nitaiweka mbali na wao.
Utakuwa umefanya vizuri sana mume wangu.
Ama kwa hakika najivunia sana wewe mke wangu. Nakupenda sana Nyaminzi.
Nakupenda pia.
Nilikuwa kwenye chumba cha maiti, nimeziona maiti mbili shangazi, mimi naogopa.
Pole. Pole sana shangazi yangu. Najua tu ni maruerue hayo. Unajua wewe toka mdogo ulikuwa unaogopa sana maiti. Alafu utakiwi kuingia kwenye chumba cha maiti ukiwa peke yako. Kwa hiyo unaingia kwenye chumba cha maiti, eh? Usijali. Umesikia? Usirudie tena kwenda pole, sawa? Usiogope.
Sakina, huyu Shubi hawezi kutushinda kwa lolote lile. Zipo njia nyingi sana za kuweza kumuua, ila kwa hapa nyumbani ni mtihani.
Ni kweli kabisa Bi Mkubwa Ndekwa. Ila unajua huyu ni mchokozi zaidi ya Mariamu. Hebu muone. Ana vishindo.
Muangalie anavyojishaua.
Muda ukifika na wakati sahihi, basi tutamuonesha kazi. Ila aka katoto ndo changamoto kubwa. Mimi nahisi aka katoto ni kachawi. Maana sio bure kabisa. Yaani aka ni kachawi.
Na huyu tabibu nitamfanya alie zaidi alivyolia kwenye msiba wa mke wake Mariamu. Yesi anajifanya mjanja, hataki kutuambia kitabu kilipo. Sakina, nakwambiaje? Tutamkomesha.
Jamani, hicho kitabu kitazua vifo vingi sana. Si akitoe tu jamani, kwa ajili cha kuchingangani la.
Ngoja tuone matokeo golawila.
Hapa inatakiwa tuanze harusi kwanza, alafu msiba ndio ufate, kwa sababu tushatoa pesa yetu. Tukiendelea kukaa kilegevu legevu kitatu mbili kuchekelea maovu hii, hapa tunapigwa counter attack. Hapa inabidi tukaze 4 5, chewa so sio chewa so. Hapa inabidi tuanze biliani la harusi, alafu ndo tufate uji wa mchele wa msiba. Upo nyonyo?
God damn it. God damn it. Unajua muda mwingi nimekaa hapa najifikiria. Kwani naongea maneno yenye fact, maneno yenye kunyooka, lakini nimegundua kitu kimoja. Kumbe ni kwa sababu hauna nywele. Na wewe ikitokea tu umepata nywele, utaanza kuongea ujinga. Kwa hiyo nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu akufanye uwe hivyo hivyo kutokuwa na nywele, yani kipara.
Yaani mimi nikwambie tu, hapa tutafanikisha mpaka tunaondoka na mke wetu. Na hata kama wakikataa kutia ubane sijui nani bini fulani umekubali Labeka, tunamchukua mwanamke tunaondoka naye huko huko, watatufata wao. Ama hata kama wazazi wako wasipokuja katika harusi, mimi nitasimama upande wa baba yako na mama yako.
Hivi nyinyi watu wazima wenye midevu yenu, wenye vipara, mmekaa kabisa huku chochoroni, mnakaa kuongea na huyu dogo, mnamshawishi mambo ya kipumbavu kabisa. Kipara, hivyo hujui kabisa kwa mimi na mapenzi na Sandra? Hujui kwa Sandra mimi ni mpenzi wangu? Sasa sikilizeni kwa makini, sawa? Hapa hakuna harusi wala ndoa wala fungate. Hapa ni swala la msiba tu, si kitu kingine. Hem, tuone pumbavu wenu hapa.
Sasa bwana Mapombe, tumejitenga, watu wa harusi huku, watu wa msiba kule. Inakuwaje wewe unaingilia katika watu wa harusi?
Hivi Kipara, unaona akili kwa timamu wewe? Yaani mimi nilivyotambua kuwa wewe Kipara una kipara kizuri, safi, umekunyoa vizuri, basi utakuwa na akili. Wenzio maprofesa. Cheki wewe mpumbavu na kana umbea tu. Mimi najua fika kwa nini nia yenu ni nini. Nia yenu kumuua Sandra. Na huo mpango wenu hamtofanikiwa kamwe. Mimi niko hapa. Sitoki, sibanduki. Na hapo swala ndoa alipo. Kaeni mbali kabisa na swala ndoa. Mapumbavu nyinyi. Wewe dogo. Hebu sepa basi. Sepa!
Familia, unajua huyu asikupe tabu na maneno yake. Hapo unavyomuona tayari ameshachanganyikiwa. Huyu kacheza ile michezo ya kuhama shughuli hadi shughuli. Hapa chakula bado, ngoja niende huku labda nitakuta tayari. Unaenda huku, matokeo yake kakuta kote kimeisha. Yaani hamna alichokipata, kakosa kila kitu. Ndio maana unamuona yupo katika hali hiyo.
Chenga, nakuheshimu najua.
Na wewe naomba ujiheshimu. Wewe ni mtu mzima. Sawa? Sasa usikae mimi tena kuvunjia heshima yako. Unapokaa na udogo kumshawishi upumbavu ujinga kuhusu mpango wa kumuua Sandra, mimi naelewa. Sasa basi, naomba kaa mbali na jambo hili. Kaa mbali na mimi. Sitaki shobo. Sitaki shobo dundo. Kaa mbali kabisa Chenga. Sitaki uniingilie. Huu mziki ni wa kwangu mimi na nitaumaliza mimi kimya kimya kama mkinda Buguruni.
Hey, afu udogo anajikuta nani huyu katika hichi kijiji? Yaani ananitishia mimi Chenga, mtu mkubwa katika kijiji, kweli natishiwa na mtoto mdogo kama huyo?
Chenga, nachukuliaje kwani? Nachukulia poa au sio? Nachukulia barida. Unaniweza au sio? Unanimudu?
Wewe unataka kusemaje bwana mdogo?
Unaniweza? Unaniweza?
Wewe unataka kusemaje?
Ni harusi si harusi?
Ni harusi.
Mwambie unaniweza?
We, unaniweza? Unaniweza? Njoo. Si unataka kupigana? Njoo. Njoo.
Mchezo wa kuganda ganda, ukinama unaganda.
Nde.
Hebu toka nje bwana wewe.
Hebu fanyeni mtoke jamani.
Jamani, kwani kuna nini?
Mwenyekiti ndio huyu eh? Si ndio huyu mwenyekiti?
Baba yake wewe mzee.
Hebu kuja mara moja.
Vipi jamani, mbona mnapiga piga kelele?
Wewe unajifanya jeuri unashindana na serikali. Nataka tukuonyeshe serikali kwamba ina mkono mrefu. Afande, fanya kazi yako.
Mzee unahitajika serikali za mitaa tuondoke.
Yaani kwa kosa gani? Kwa sababu huwezi kuja tu kanibeba kama mzigo. Serikali ya mtaa nifuateni. Sijaletewa barua.
Wewe sasa unabishana na mimi? Eti unataka nitumie mabavu?
Eh bwana, hebu sikiliza ndugu yangu. Mimi nakuheshimu ujue. Hizi nguo ulizovaa zisije zikakufanya ukajisahau. Wewe ni mgambo tu mlinzi shirikishi. Je, ungekuwa askari?
Afande.
Eh?
Siasa za nini?
Unaleta ubishi kulipiga jeshi la polisi.
Yaani kosa langu nini ninachouliza?
Hebu twende. Mwenyekiti, nitumie mabavu.
Tumia.
Wewe babangu jamani.
Huyo lazima Hebu tuelewane. Usilete ujinga. Hebu tuondoke. Mwenyekiti.
Mwache babangu, kwani umetokea wapi?
Hebu tulia pumbavu.
Tabibu wangu, nimesikia yote waliokuwa wanaongea Sakina na Ndekwa. Wana mipango ya kumuua Shubi, pia wana mipango ya kutafuta kitabu.
Unapaswa kuendelea kuchunguza hivyo hivyo na umlinde sana huyo mtoto. Mungu anapokupa mke, hawezi kukupa mke aliyekamilika. Lazima akutie majaribuni ili kukuangalia kuwa unaweza kuhimili kwa wale aliokupa. Mambo yote yatakaa sawa Linyama, ila nakuomba umlinde sana mtoto. Lakini kuna siri nzito kuhusu vitabu.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.